Na kama wewe tuseme unataka kuoa, pambana na Forsage, utaweza kulipia mahari, utaweza kumtunza huyo mwanamke kwa sababu kuna hela ambayo utakuwa umepata. Kwa hiyo Forsage ni chanzo cha mapato, na ndoto zako nyingi sana unaweza ukazitimiza kupitia Forsage. Forsage haimpendelei mtu wala Forsage haimuonei mtu. Okay? Forsage ni application. Forsage sio kampuni. Forsage sio investment. Forsage sio jumuiya. Forsage sio kikundi. Forsage sio NGO. Forsage ni application. Kama ilivyo application ya Zoom, kama ilivyo application ya WhatsApp, kama ilivyo application ya Telegram na applications nyingine. Forsage ni application. Kwa hiyo sasa wewe unapokuwa unajiunga na Forsage unakuwa haujiungi na kampuni, ila unakuwa unatumia application ya Forsage. Kama ambavyo wewe ulivyojiunga na WhatsApp, ulikuwa wakati unajiunga na Forsage, WhatsApp haukujiunga na kampuni, ila ulikuwa unaiweka ile, una install ile WhatsApp ili uweze ukaitumia. Sasa wakati unajiunga na WhatsApp ukuwahi kumuuliza mtu imesajiliwa wapi? Yaani imesajiliwa wapi? Nani kaisajili? Hapa Tanzania nani kaisajili? Na upo kwenye makundi mengi, makundi ya michango ya harusi, makundi mbalimbali, lakini hujawahi kuuliza imesajiliwa wapi. Na viongozi wa serikali wanazitumia, wana magrupu yao uko wapi, lakini hata siku moja hawajawahi kujiuliza kwamba imesajiliwa wapi. Google tunatumia, yani tunatumia tu tunafurahia, tuna search, hatujawahi kujiuliza kwamba imesajiliwa wapi. Facebook, Instagram zote, YouTube zipo, ziko wapi? Zipo katika internet, ni application ambazo zipo katika internet. Mtu yoyote mwenye smartphone ana uwezo wa kuzipata hizo applications. Unaweza ukaangalia, mimi katika simu yangu kuna ma application mengi yapo. Yapo ma application mengi ambayo yapo, naweza nikayatumia muda wowote. Sasa hizi application, kwa mfano tuangalie hii application ya Instagram hii. Okay? Mimi nayo application hii hapa ya Instagram. Yeah. Sasa ukiangalia utakujiuliza kwamba of course naitumia, naweka vitu vyangu vya Forsage huko, vya trading, ma research, watu wangu ambao naona wamenifurahisha na waweka huko.
Na waposti, na posti vitu vya motivation, na posti vitu vingi sana, relationship, commitment, vitu vingi sana. Na wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba mimi ni mzembe mzembe, medo kama hizi, medali kama hizi sizipati hizi kama wakina Godwin wanafikiria mimi ni mzembe mzembe, lakini medali kama hizi ninakuwa ninazipata. Kama walikuwa wananichukulia poa siku mkija Dubai, mtakuja kushuhudia huyu kamanda huyu. Hapa nilikuwa naupiga mpira wa hatari sana hapo Uholanzi. Sasa nawasubiria mje. Kwa hiyo hiyo ni haya madude haya ndio mtakao kuwa mnakutana nayo huku mkija Dubai. Sasa swali langu linakuja, applications kama hizi, Applications kama hizi, je, zimesajiliwa wapi? Unaenda unaweka, hakuna watu wote wanatumia tu. Unaona, watu wote wanatumia hizi application. Hii ndio timu ambayo jana ilitolewa na Liverpool, Atletico Madrid. Hawa watoto wao hawa watoto wa Atletico Madrid, ile academy niko nao hapo, wananikubali. Sasa ukijiuliza hapa nilikuwa niko nawaambia nini au ilikuwaje, ukitaka kujua hapa
Wow!
Atletico Madrid, these are next superstars.
hapo, ukijiuliza nilikuwa niko nawaambia,
Wow!
Atletico Madrid, these are next superstars.
yaani ukitaka kujua hapa nilikuwa niko nawaambia nini
Wow!
hapa, mkitaka kujua kwamba hapa nilikuwa niko na yes, naona imepoa hapa. Mkitaka kujua nilikuwa nawaambia nini hawa na niliwatoa wapi, maana yake kuna mambo makubwa. Sasa swali langu linakuja hivi, hii hapa application inayowaonyesha hapa, nilikuwa niko naongelea maswala hapa, niko na Waarabu hapa katika maswala hapa ya blockchain haya. Hapa nisha post nikiwa napiga mambo hapo kwenye blockchain summit ya mwaka jana. Sasa hivi vitu swali langu linakuja, hii application nani, yani imesajiliwa wapi? Tunaisajili. Umeona hapo niko naonyesha ma trading, niko nafanya ma trading yangu. Umeona hapa nilichokuwa nataka tu kusema kwamba hii application imesajiliwa wapi? Facebook imesajiliwa wapi? Google imesajiliwa wapi? Sasa hapa utakuta sasa ni kwamba haijasajiliwa. Haijasajiliwa kwa sababu hamna sehemu ya kuisajili. Yaani hatuna namna ya kuisajili. Google unaitumia, hamna namna ya kuisajili. Sasa kwa nini uanze kujiuliza Forsage hii imesajiliwa wapi? Ni wivu tu, yani ni ujeuri tu, yani ni ujeuri. Yaani unatumia WhatsApp, unatumia Instagram, hizo zote ni application zinawamiliki, wanavuta fungu, wanavuta fungu la hatari. Lakini sasa mbona tuwabani hawa hapa wamesajiliwa wapi? Unapokuwa unanunua vitu online, unanunua Zoom online, unakuwa umelipa kodi wapi? Sasa kuna products ambazo zipo, ambazo zimeletwa, ambazo hatuna miundombinu ya kuweza kuiingiza katika umiliki. Ndio maana rais wetu alikiwa Mwanza aliwaambia kwamba kuna katika teknolojia kuna fedha zimeingia, fedha mpya zimeingia za kidijitali, mambo ya blockchain na mambo ya cryptocurrency. Akawaagiza wafuatilie haya mambo, wajifunze haya mambo, kwa sababu kutokana na utandawazi watu wetu watajifunza na kupitia sehemu nyingine, alafu wale watakuwepo nyuma siku zote. Hasijasikia sehemu yote anawaambia nendeni mkasajili blockchain. Sijasikia kokote akiwaambia nendeni mkasajili cryptocurrency, benki kuu, nendeni mkazisajili. Huo uwezo haupo. Marekani wenyewe wao wenyewe hawajaweza, China hawajaweza. So, ukisikia mtu anayaongelea hayo mambo ni kutokujua tu, ni uelewa, ni swala la uelewa. Na wewe ni swala umeanza kumkimbiza kwenye masuala ya hela kabla hujamwambia blockchain. Blockchain imeanzia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, ya pili ya viwanda, ya tatu ya viwanda, ya nne ya viwanda, internet version 1, internet version 2. Okay, blockchain sifa zake, matumizi yake. Aha, kwa hiyo mtu pale anakuelewa, hawezi kuja na hayo maswali kwamba nyie mmesajili wapi, tumesajili nini. Kwanza nawe kasajili WhatsApp unayotumia imesajiliwa wapi? Facebook unayotumia imesajiliwa, kwa sababu ni applications. Na sisi hizi application ya Forsage ni application ambayo ipo ndani ya blockchain. So, ofisi zake ziko wapi? Ofisi zake ziko wapi? Haina ofisi. Yaani mtu akikuuliza anauliza ofisi yake iko wapi, ni kutokujua. Yaani ni kutokujua, kwa sababu ofisi za WhatsApp hapa Tanzania ziko wapi? Ni application ambayo ipo kwenye simu. Ukiwa na internet, ukiwa na internet hapa unaipata na unaitumia. Sasa ndio mapinduzi haya yalivyo. Mkiangalia Dubai, hayo mambo hayapo. Hayo mambo sijui wameshaendelea sana. Maduka ya cryptocurrency yapo. Juzi hapa nilienda kufanya biashara hapo. Ngoja nitawaonyesha. Nitawaonyesha hapa. Nitawaonyesha hapo tu dakika chache tu. Picha zake. Okay, nishazipata hizo picha. Okay, ngoja niende kwenye Zoom niwaonyeshe. Zoom share screen, broadcast. Okay, toa hiyo, toa hiyo. Alafu njoo hapa kwenye picha hapa. Hapa nilikuwa nipo kwenye, mnaona hili ni duka la cryptocurrency. Ila hapa duka la cryptocurrency, nimetulia zangu, nimepumzika, shavuta. Unaona hapa hapo nyuma ya kichwa changu hapo, nyuma ya kichwa changu hapo kuna mashine ya kuhesabia rundo. Rundo yani mashine ya kuhesabia hela. Ushawapa ngoma inahesabiwa, unapewa chako. Mnaniona kamanda hapo nikiwa katika duka hilo, liko Dubai kabisa. Maduka yako mengi, maduka haya ya ya nini, ya maduka ya cryptocurrency. Kwa nini? Kwa sababu kuna uelewa. Hakuna mtu atakaenda kuuliza hizi cryptocurrency zimesajiliwa wapi. Ila sasa kama sasa unataka kufungua ATM, unataka kufungua duka la cryptocurrency, hapo unapaswa kujisajili ili uweze ukatoa ile huduma katika ile misingi. Kwa hiyo hiki kitu lazima mkielewe, muelewe msingi wake, kwa sababu kuna pesa mnazikosa kwa sababu watu wanawauliza hayo maswali. Leseni ya biashara, muombe leseni ya biashara ya Google. Google anayotumia leseni yake iko wapi? Wakati anatumia leseni, wakati anatumia YouTube, anapotumia WhatsApp leseni yake iko wapi? Sasa application za mapinduzi ya nne ya viwanda hazipo katika mfumo huo, na dunia tayari ishavuka huko, ishapita huko na ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, haipo katika mapinduzi ya tatu au ya pili, kwamba hiki ni kiwanda unaenda kukisajili, haipo hivyo. Sasa baadaye sasa serikali zikija zikatengeneza miundombinu, tupo tayari kusaidia katika kuweza kushauri, kusaidia wakiweka miundombinu kama kuna viwallet pale vya TRA, maana yake ni kwamba wataweza kutengeneza pesa nyingi sana ambazo zitasaidia kama taifa. Sasa hapo nadhani tumeondoa utata. Sasa tukirudi katika ile ishu yenyewe, ishu ya msingi yenyewe, utakuja kuona kwamba, ngoja niingilie kwenye screen. Nitashare screen. Okay. Ukiangalia Forsage hapa, naomba maadimini mnisaidie kuadmit watu. Ukiangalia Forsage sasa kama hii, angalieni hela ambayo imepatikana kupitia Forsage kwa rate ya leo. Hizi ni fedha taslimu dola bilioni 3, bilioni 3. Hizi fedha zimepatikana kwa muda wa wiki 86. Hizi hela zimepatikana dola bilioni 3. Na hizi hela ingekuwa ni kampuni hii Forsage ingekuwa ni kampuni, sehemu kubwa ya hela ingeenda kwa wamiliki wa kampuni, kama ambavyo application kama Zoom tunalipa hela, hela inaenda kwa walioitengeneza Zoom, wamiliki wa Zoom. Umeona? DSTV ukilipia inaenda kwa wamiliki wa DSTV. Sasa ukija katika hilo swala sasa utakuja kuona kwamba katika Forsage hela inabakia kwa watu. Ndio maana unaona kabisa kwamba hizi hela zipo mikononi mwa watu. Swali langu ni kwamba katika hizi hela zilizopatikana wewe una ngapi? Una sehemu kiasi gani hapa? Na ukizingatia kuna watu 1,106,077,316. Unapokuwa unapandisha utakuja kuona kuna watu wametengeneza hela nyingi. Ngoja nikuonyeshe. Ukiangalia huyu mtu katengeneza dola 2,500,000. Hii hapa inaonyesha kwamba hiki kitu kinawezekana, akiwa amefanya kazi na watu 15. Huyu kapata dola 8,746,214. Yeye kapambana na watu 595. Lakini huyu kapata watu watano, katengeneza dola 1,400,000. Kiukweli hapa kuna watu wengi sana, mna watu wengi zaidi ya hawa. Lakini kwa nini hawa wanapata, hawa wengine hawapati? Ni kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza mamilioni ya dola ukiwa na watu wachache. Kwa hiyo ni kufanya vizuri na hao watu, kufanya nao kazi vizuri hao watu. Ukija huyu akiwa na watu sita amepata 1.5 million, hii ni bilioni karibia 4 ya Kitanzania. Sasa huyu akiwa na watu watatu, hii ndio idadi ambayo tunakuwa tunawaambia katika project 100 Days of Transformation utatengeneza dola 139,475. Lakini katika project Become Millionaire ukiwa na hao watu watatu wao utainua game mpaka utafikia hizo level za mamilioni ikiwa utaamua, kwa sababu kuna wengine ambao wamefanya. Huyu alianza mwaka jana mwezi wa 6, mwana katika kipindi cha mwaka mmoja ametengeneza dola 1,400,000 na haya. Huyu tena ametengeneza dola 100,000, dola 1,450,803. Huyu na yeye katengeneza dola 1,474,180 akiwa na watu watatu. Huu ni uthibitisho tosha kwamba hawa watu wametengeneza pesa. Na ukitaka kujua kwamba hawa watu, hii Forsage haina upendeleo, sijachunguza sana hizo akaunti, ngoja niangalie. Ngoja niangalie mtu mwenye akaunti namba 6. Mtu mwenye akaunti namba 6 kapata shilingi ngapi? Mtu mwenye akaunti namba 6, akaunti namba 6. Yaani huyu Njemba huyu, akaunti namba 6. Akaunti namba 6 huyu jamaa kasajili watu 10. Umeona eh? Ngoja ya sasa nilikuwa sijajua. Huyu akaunti namba 6 huyu jamaa kasajili watu 10 hapa. Ana dola 424, yuko level ya 4 X3, level ya 5 X4. Huyu Njemba huyu ID namba 6. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa unafikiria kwamba wewe umechelewa kuanza, kwa hiyo ni kwamba wewe umepoteza. Mwangalie huyu hapa, yeye atasema nini huyu? Huyu atasema nini huyu? Huyu kachelewa kuanza huyu. Yani baada, yani yeye ni mtu wa 6 kapiga hiyo hela. Inawezekana hata akawa ni mpambe wa Lado, lakini kuwa mpambe wa Lado usipofanya kazi haupati chochote. Sasa huyu maana yake hafanyi kazi. Watu 10 wamejisajili kwenye akaunti yake, sijui kawatoa wapi. Walioenda level ya pili ni watatu, level ya tatu hana hata mmoja, level ya nne hana hata mmoja. Ina maana huyu mtu hawa watu wako organize, hata tuanze na level 4 4. Alianza na level 1, biashara ikaishia hapa. Huyu biashara yake imeishia hapa, hatoenda kokote huyu mtu, game yake imeishia hapo. Fursa kubwa kama Forsage, maana yake kaipata, kaichezea akiwa na akaunti ya juu kabisa. Umeona huku katengeneza spillover nyingi, umeona katengeneza spillover. Kwa nini hajaenda level ya 10, level ya 12? Kwa sababu hawafanyi kazi. Kwa hiyo Forsage sio tu kujiunga, Forsage ni kufanya kazi. Ngoja nimwangalie mtu namba 2. Ngoja nimwangalie mtu namba 2. Namba 2. Namba 2 katengeneza dola 51,010. Ana watu 88. Huyu karibia na mkamata huyu, mimi huyu Huyu mimi, huyu naenda kumkamata na watu wake 88. Namkamata na ninampita huyu. Huyu jamaa huyu. Subiria wewe twende level ya 11 muone. Kwa hiyo I said nimepata raha sana. Nilikuwa sijawahi kuvichunguza hivi vitu yani. ID namba 2 huyu hapa. Namba 2 ana dola 51,010. Ana watu 88. Umeona? Huyu hapa watu wangu wengi wanaenda kumkamata. Timu yetu kubwa wanaenda kumkamata na watampita. Lakini yeye alishafika level ya 12. Lakini hajapokea lipo lolote la level ya 6. Umeona, yani kaifungua hii hapa, hajafanya kazi. Katika watu wake 88 hakuna aliyefika level ya 6. Sasa sijajua ndio maana na sisi kuna watu wamegomea hapo level, kuna majamaa wamegomea hapo level ya 8 hayataki kusogea. Msiwaige hawa, hawa waachaneni nao. Hawa sisi kwetu ni fursa. Haya ni maisha kwetu. Haya hapa ni maisha, sisi kwetu ni maisha. Yani sisi ni lazima tupige. Sisi ni lazima tufanye. Sisi ni lazima tuende. Hawa watu hawafanyi kazi, hawawafundishi watu wao. Hawa watu sisi tukija Dubai tukaongea story yetu, watakuja kwenye timu yetu hawa watu. Sisi tutaongea dunia nzima, tutawaita, tutawaambia njooni, tuna Zoom za Kiingereza, tunawaonyesha mapower line, amieni huku. Sisi tunapiga. Yani sasa hivi sisi hatujataka kuongea. Hatuwezi tukaongea tukiwa level ya 10. Inabidi tuongee tukiwa level ya 12. Tumefika na watu kama 20 hivi 30. Huyu jamaa na watu 88 ambaye amefika level kubwa ni level ya 5. Kwa hiyo hapo mimi nikiwa nawaambia kila siku kwamba mpo kwenye timu bora duniani ambayo inaenda kuwafikisha katika malengo yenu, inaenda kuwafikisha katika ndoto zenu. Maana yake ni kwamba hiki kitu mnaweza mkakiona. Lakini hapa kuna kitu kimoja cha kujifunza. Kuna kitu kimoja cha kujifunza. Ngojeni nionyesheni kitu cha kujifunza. Ngoja hapa nije kwenye main. Nikija hapa kwenye main, hapa kuna kitu kimoja cha kujifunza. Angalieni huyu mtu. X3 kapata dola 1310. X4 kapiga dola 27,000. Huyu mtu. XXX kapiga dola 22,625. X4 kapiga hela nyingi. XXX hajapiga hela nyingi kama X4. X3 kapiga hela ndogo. Kitu gani hapa nilichokuwa nataka kuambia? Angalia huyu jamaa level ya 12. Huyu jamaa level ya 12 hakuna mtu wake hata mmoja. Angalieni, pateni hili somo. Watu wake wameishia level ya 6. Watu wake wameishia level ya 6. Watu watatu wamefika level ya 6. Kwa hiyo akapata dola 160, 160, 160. Sawa? Akaenda level ya 7 hapa. Alivyoenda level ya 7 ana mtu. Lakini hizi hapa ni spillover. Umeona hizi rangi za blue ni spillover, hii ni top overflow, afu hii ni bottom overflow. Akapokea dola 640 bila kuwa amesajili mtu. Na hii level alinunua kwa dola 320. Na zitaendelea tu, ngoja tuendelee kupata. Akachomoka level ya 8 akapiga dola 1280 wakati yeye alitumia dola 640. Akasogea hapa level ya 9 amepiga dola 2500, yeye alinunua kwa dola 1250. Akaenda level ya 10 hapa kapiga dola 5000. Dola 5000 hizi kapiga. Ina maana huyu hapa namba 55 huyu watu wake wakifika level ya 12 huyu jamaa huyu anaendelea kula hela. Alivyoenda level ya 11 amepiga dola 5000. Umeona dola 5000. Ina maana watu wengine wakija atapiga. Alivyoenda level ya 12 Kapokea dola 9,900. Hii hapa ID namba hii. Aha. Hajasajili mtu, kapiga dola 50,000. Kuna watu X4 wanaifanyia mchezo sana yani. X4 wanaichukulia poa, lakini X4 ni dili ikiwa uta upgrade mapema. Upgrade mapema, watu wakija chini wanakulipa, wanakulipa. Angalieni hii account hapa, angalieni hii account, angalieni account 37. Huyu hapa ni downline wangu huyu 37 60 37 67. Huyu downline wangu huyu kapokea dola 4,700, ana watu watano. Hawa watu watano amefungua level ya 7, hajapokea chochote, na kaenda level ya 8 X3, so far hajapokea chochote. Lakini njooni X4 sasa. X3 yuko level ya 8, X4 yuko level ya 9. Angalieni X4, mtu wake hapa ni huyu, ni huyu, huyu na huyu. Lakini sasa angalieni huyu jamaa hapa hivi, hapa hii level hapa. Mnaona hii level hii? Hii. Huyu hapa ni Pasco. Pasco Nyororo kaenda kumlipa huyu jamaa dola 640. Mtu wa pili huyu jamaa hapa, mtu wake wa pili akichomoka akafika level ya 8, jamaa kavuta hela tena 640. Hii hapa ni timu ya the showrunners, timu ya kina Darius. Sasa hivi wako wanapambana na power line huko, watamkuta jamaa ametulia hapa, ametega, zitakuja hapa bottom overflow. Angalieni alipopokea akavuta level ya 9 hapa. Alipovuta level ya 9 huyu hapa namfahamu huyu hapa, mimi namtaja ni Odilia huyu. Odilia alivyovuja ikaenda juu. Huyu hapa Joffrey alivyotia hela, jamaa kavuta dola 1,250. Kwa hiyo Odilia mtu wake yoyote akija level ya 9 yoyote, jamaa anadaka. Jamaa anadaka tu, ametulia. Akishatulia anayo hela 1,250, 1,250, anaenda level ya 10. Anaenda level ya 10. Akienda level ya 10, sasa hivi Pasco kamuwai pale huku level ya 9 Pasco alikuwa anajivutavuta, jamaa kamuwai namba 14 26. Pasco sasa hivi hana mchezo, kamuwai jamaa pa level ya 10 hapa, kamuwai hapa. Ina maana jamaa akija level ya 10 atakaa hapa, aka kanafasi kako wazi. Njemba nyingine zozote za kwangu, sababu mimi na watu 9. Umeona, mtu wangu mmoja amefika level ya 10, mtu wangu wa pili akija level ya 10 anakaa hapa, mtu wangu wa tatu akija level ya 10 anakaa hapa, mtu wangu wa nne akija anakaa hapa, mtu wangu wa tano akija anakaa hapa. Jamaa ushamjazia hapo, ushamjazia. Tunaenda level ya 11. X4 ni teamwork. X4 ni teamwork. Top overflow, bottom overflow, yote hayo yapo. Kwa kama we ni mjanja una akili, angalia hizi hapa katika X3 ana hata spillover hata moja.
X3 huku kajijazia hii 445 kajitafutia mwenyewe, lakini huku 4,255, 4,255 imetokana na nguvu za watu wengine. Hiyo ndio X4. Product ya X4 is a big deal. Watu wanaiogopa, sijajua kwa nini watu hawaipendi. Unakuwa ni kutokujua, na ukichelewa ukiupgrade X4 ukajiposition sehemu, wewe umetega. Ukija na watu wako ni advantage, utapokea ya watu wako na utapokea na ya upline wako. Ni kwa sababu umeenda ukakaa ukajiposition eneo zuri. Ukija huko baadaye, wewe umechelewa, unajivutavuta baadaye, wewe ndio unawapa watu spillover, yani wewe ndio unakuwa top, unakuwa bottom overflow ya mtu. Hii bottom overflow yangu, wewe ulikuwa wapi? Wewe usipokee bottom overflow. Sasa ndugu zangu, hii huku tunapoenda kumalizia, anayewahi anakuwa ana advantage ya kuja kupokea haya mahela makubwa katika spillover. Anayechelewa anakuja kuwapatia wenzake yale malipo. Ina maana yeye atakuwa anajifanyia mwenyewe. Angalieni huyu mtu dola 4,255, X3 dola 445. Kwa hiyo hela iko huku, hela ipo katika X4. X3 ni nzuri kwa sababu kuna recycle, yani recycle ile recycle, na ni nzuri kwa sababu wewe unapokea malipo mawili kabla ya upline. X4 upline anapokea malipo mawili kabla yako, lakini hakuna ambayo iko bora zaidi ya nyingine. Hizi zote zinaenda kwa pamoja, nenda nazo zote kwa pamoja, lakini usiwe una hela ukakaa nayo ukaacha ku upgrade X4, wewe utakuwa kuna kitu utakuwa huu mchezo utakuwa bado hujauelewa. Huu mchezo utakuwa hujauelewa. Wewe nenda, wewe tambaa, wewe weka, nenda jaza, afu tulia, tulia uone, sikilizia huku unaendelea kufanya kazi, utaona balaa lake, balaa lake utaliona. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa mimi hii mbinu hapa nawapa leo, nawafungua hizi siku. Ku upgrade sio adhabu, ku upgrade ni kujiposition wewe kupokea. Umeona huyu mtu kajiposition kapokea dola 4,255. Yeye aliyozifanyia kazi huku ni 455. Tuseme basi huku kafanyia kazi dola 1,000. Dola 3,255 zote zimetoka kwa watu. Na anaelewa game. Hapa anataka achome hapa hapa level ya 10. Achome, yani akae kule juu, huku watu wakiwa wanakuja huku wanalipa, wanakaa chini yao. Hawa watu wakivuta watu wao, anapokea, anavuta, hana haraka. Ataipata mwezi ujao, haina shida. Ataipata Disemba, haina shida. Wewe ukija umefika Disemba, unakaribia kwenda Christmas, inaingia dola 2,500. Dola 2,500 hiyo ni milioni 6. Milioni 6 hiyo. Christmas safi au Januari unapeleka watoto shule, milioni 6 nyeupe imekuja, hujaifanyia kazi, imekuja kama spillover. Kwa hiyo mimi natumai kwa hili somo hapa mmelielewa. Sasa kwa kurudia tena kitu ambacho nilikuwa nimewaonyesha jana. Jana nilikuwa nimewaonyesha hiki kitu hapa. Ngoja nitumie hii akaunti yetu ya juu. Mmeona hii akaunti yetu ya juu hii. Akaunti ya juu ya kwanza kabisa ya timu yetu. Hii hapa ID namba 121. Mmeona hii hapa. Hii hapa. Mmeona X4. X4 imepokea level ngapi? Hii account X4 imepokea dola 5,000. Lakini account ina mtu mmoja. Hapa mnaweza mkasoma mbili, lakini ina mtu mmoja kila siku nawaonyesha. Ngoja niwaonyesheni partner. Hii hapa account Eva alifungua kimakosa. Ndio maana unaona kabisa haijawahi kusajili mtu hata mmoja. Umeona? Haijawahi kusajili, ina mtu sifuri. Umeona? Ina mtu mmoja. Lakini sasa ukienda ukaichunguza hii account, ukienda katika main hapa, Ukienda ukaichunguza hii account utaona X3 imetengeneza dola 5185, X4 imetengeneza dola 10,000. Maana yake X4 imepata mara mbili zaidi ya ile hela ya kwanza. Kwa nini? Angalia hapa kuna top overflow, bottom overflow, top overflow, bottom overflow, top overflow, bottom overflow, kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo ikienda level ya 9, I mean level ya 11, level ya 12, mtaona kwamba kuna kitu kikubwa kinakuwepo. Hii linki hii hapa, linki hii linki ni hazina yako. Hii linki unapaswa kuimarket. Hii linki unapaswa kuitangaza. Hizi video zote tunazotuma, mtumie mtu video, mtumie na linki. Weka linki yako kwenye status, weka linki yako kwenye mitandao yako ya kijamii. Anza kuongelea hiki kitu ili watu waweze kujisajili huko huko, waweze kukufuata, waweze kujiunga. Kwa hiyo hilo ni somo ambalo naomba watu wapya mlipate. Forsage ni chanzo cha mapato, chanzo kikubwa cha mapato. Huyu akiwa na mtu mmoja ametengeneza dola 6,040. Ataenda taratibu, atafika level ya 12, labda ataongeza members, ataongeza power line zipige, yote yale yale, yote ni heri. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, Forsage ni chanzo cha mapato ambapo kila mmoja anatengeneza pesa. Mwangalieni huyu mtu namba 14. Huyu mtu katengeneza dola 103,000. Sio hela ndogo, kafika level 12. Lakini hawa watu hawafanyi kazi. Ana watu 85, aliyefika level ya 12 ni mmoja. Mmoja huyo. Angalia sasa, XXX kapata dola 24,000, X4 kapata dola 49,000, X3 kapata dola 29,000, X4 dola 49,000. Sasa hiki ni kitu ambacho mnapaswa kukitambua kwamba hivi ni vyanzo vya mapato. Angalieni huyu mtu sasa amekuja baadaye, ID namba 1472, anataka kufanana na ID yangu. Yeye kapiga dola 190,000. Kwa kutangulia sio kufika. Mmemwona namba 6 alisajili mapema katengeneza dola 400. Huyu katengeneza dola 190,000, karibia milioni 500 ya Kitanzania. Forsage hii, Forsage yetu hii. Na huyu jamaa sasa hajamaliza level 12 huyu. Yaani yuko kwenye level kama yetu. Hajamaliza level ya 12. Yaani yuko kama sisi, sema yeye ame X4 kaenda level 12, X3 kaishia level ya 10, XXX kaenda level ya 10. Lakini so far kapata hela nzuri. Kapata hela nzuri. Hapa sasa anaweza kanunua ma cryptocurrency. Akishanunua cryptocurrency afa atatengeneza hela. Sasa ndugu zangu, natumai mmeelewa nikisema Forsage ni chanzo cha mapato, ni chanzo kikubwa cha mapato. Mimi mwenyewe ni testimony.
Huu mwaka huu ni mwaka wangu wa baraka, nina raha, na raha sana, namshukuru Mungu sana. Nimefanya mambo makubwa sana sababu ya Forsage. Mambo makubwa makubwa ambayo sikutegemea kuyafanya kabisa, yani sikuwa na, yani kwa sababu nilikuwa bado sijapata ile energy. Mwaka jana nilipata Ethereum 100. Sio kwa sababu nilipiga kazi sana. Of course nilipiga kazi kweli kweli, lakini sio kama sasa hivi. Yaani sasa hivi kwa kweli, sasa hivi kweli tumesimama. Yaani tumesimama, tunapiga Zoom mwanzo mwisho. Tunapiga kitu cha hatari mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu kweli matokeo ambayo tumeyapata kweli tuna deserve. Mwaka jana bwana ilikuwa tu ni baraka tu zimekuja tu basi, lakini mwaka huu kazi kweli tumeipiga. Na ndio maana ninafurahia na siwezi kuzichezea hizo hela. Mimi mwaka jana nimepiga hela, nimezichezea, nimetandika Binance, I mean zile Ethereum, tandika Ethereum. George ametandika sana Ethereum. Huyu George mnayemuona huyu tall kapiga sana Ethereum. Hivi tunajuta cryptocurrency zetu tulivyozichezea. Tumepiga kazi kwenye Forsage tukazitandika. Nakumbuka mwaka jana, yani wiki moja kabla ya wiki leo ni, yani wiki moja, yani kama wiki mbili kabla ya leo, kama ya leo hivi, wakina Joseph ndo walikuwa wanajiandaa kuondoka, yani kuondoka Dubai. Lockdown hapo imeisha, ndege zimefunguliwa. Tulitumia Ethereum 30 tukazibadilisha, tukaenda kufanya shopping. Shopping kwa ajili ya wao kupeleka vitu zawadi nyumbani kwao, sijui perfume, nguo, nini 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 nini. Unajua Ethereum 30 ni bei gani? Ngoja niwaonyesheni. Ethereum 30 ni bei gani? Ethereum moja leo inauzwa dola 4,054, dola 4,054, dola 4,054. Sasa dola 4,054, dola 4,054 mara Ethereum 30, dola 121,600. Kwa hela ya Kitanzania dola 2,400, kwa shilingi 2,400. Tulitumia milioni 291 za Kitanzania kufanya shopping, t-shirt, vi-t-shirt kama hivi. Sasa hivi sidhani kama vipo tena. Tuliteketeza. Wanigeria wasema you dey chop, we dey chop, we dey chop Ethereum. We dey chop Ethereum. Tulitandika Ethereum kweli kweli. Milioni 291 shopping. Milioni 291. Sasa hii hapa tungekuwa tumetulia sasa hivi tungenunua maduka ya nguo. Maduka ya nguo. Sasa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza na hicho kitu tunawafundisha ili na nyie msije mkapata hela mkashindwa kuteki advantage. Mkashindwa kuteki advantage. Okay, sasa new members wote natumai tumeelewana. Sasa ngoja niwapeni somo ambalo nimewaandalia members kwa sababu ishafika saa 3 kamili. Members, nimewaandalia somo moja zuri. Tuangalie ni namna gani ambavyo hii biashara ya Forsage tunaweza tukaifanya katika level kubwa.
Niangalia hapa Forsage tools, understanding hapana. Yani zitafute hizo hayo material. Njoo hapa kwenye block. Haya ndo mafolda yangu haya. Okay. Project 100 Days of Transformation, blockchain, Forsage, Binance, Forsage leadership, Forsage, Binance, tips for training, leadership training duplication, tips for closing deals in Forsage. Ngoja niangalie kama ndio yenyewe. Okay. Haya, sasa leo nitawafundisha tips for closing deals in Forsage. Alafu kesho nitawafundisha kitu kingine. Naombeni maadimini mnisaidie kuadmit watu. Maadimini wote nisaidieni kuadmit watu. Maadimini wote. Addison na kufanya unakuwa co-host. Beni, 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 Beni co-host. Nisaidie kuadmit watu. Beyond Favor co-host, nisaidie kuadmit watu. Okay. Sasa hapa nawapa tips za kuwasaidia kuclose au kufanya sign up katika Forsage. Sasa swali langu la kwanza, je, maadimini nisaidieni kuadmit watu. Sasa swali langu nitakuwa nalisoma kwa Kiswahili. Je, umeshawahi kuwa frustrated, yani una stress? Unataka kumclose mtu, unataka kusign up mtu, lakini anakwepa, anachomoka. Yani unamfukuzia mtu, umdaki, unapiga Zoom upati, unapeleka watu wako kwa kiongozi akufundishie, yani ngoma haiendi. Sio kama hufanyi kazi, kazi unafanya sana, lakini matokeo hakuna. Unapigia simu watu, ushawaambia ndugu zako, wanakwambia huo ni utapeli, wanakwambia hivyo vitu hivyo hata usiniambie, sitaki hata kuvisikia. Yaani unajitahidi kuwaambia watu habari njema, lakini wewe matokeo upati. Nakwambia hivyo vitu hatutaki kuvisikia, vitu vya kishetani hivyo, hivyo vitu vya kifrimason hivyo, dini yangu hairuhusu. Je, ushakukumbana na hali kama hiyo, ukawa na stress, unashangaa ngoma haziingii, unamfukuzia mtu, hakuna sign up yoyote, wiki inapita, mwezi unapita, huja sign up mtu? Kama umeshakumbana na hiyo hali, hebu tuma message kwenye chat box hapo. Tuma message hapo tuone kwenye chat box kama hii hali umeshawahi kukumbana nayo. Chat hapo kwenye, weka hapo kwenye chat box kama niko naongea na wewe hapa, yani kama wewe ni mmoja wa hawa watu, unajitahidi kusajili, unafanya kazi, unahudhuria Zoom, yani uko active lakini haupo productive, yani hamna mazao, hamna mavuno. Kama hii hali umekumbana nayo, kuna watu wengine kwao ni mtelezo, maisha yanaenda vizuri, unaona, ana sign tu, akiongea na watu ana sign. Haya, kuna mtu anasema hapa sana, hii hali amekumbana nayo sana kiongozi, hasa familia yangu, mama yangu, Mungu anamuona. Umenifurahisha eh? Kuna wengine kaka yake, wengine dada yake hawaelewi, anakwambia mambo ya kishetani hayo, ya kifrimason hayo, huo utapeli huo, tushai kuibiwaga sisi desi. Unaona hapa Priska anasema amekumbana nayo sana hii stress, kakutana nayo. JK anasema nimeshakumbana na hiyo sana. JK anakwambia shagonga sana meza, huyu mtu mbona simfuati, yani anamfukuzia kweli kweli.
Aya, kasema kaka ni mara kibao sana huyu Robert Joffrey. Benadeta anasema ndio. Naona Ode Jose kanyosha mkono. Mimi nipo napambana sana huku hali ngumu. Hii hali inamkuta kila networker kiongozi, inatakiwa moyo wa simba kusonga mbele. Hey, hii nadhani nimefurahi sana kumwona kiongozi Wile Martin kwamba anapigia watu simu, anawafundisha watu wengi sana, anajitahidi ku close deal, ngoma inaepuka. Sometimes stress, mbona close, mbona siwapati? Umeona moyo wa simba. Na mimi pia ni mmojawapo, japokuwa ni mgeni, najitahidi kupambana. Safi sana Wilbard Wilson. Haya, Jehova amegusa penyewe. Jehova amesema Jehova, yani anamshukuru Mungu, umegusa penyewe gudi. Na huku Freemason ndio naambiwa. Ode kasema anaambiwa kuhusiana na Freemason. Hayo yote tutayachambua yote kesho vizuri kabisa. Yes, 10 time walitaka, 10 time walitaka kujiunga wakabubulua wote. Wengine walisema ni Freemason. Mmeona huyu alisha seti mipango yake, kila kitu, shajiandaa kuvuta, wote wakakurupuka. Femia anasema sana tu du sana kiongozi, ndio changamoto kubwa mno. Dominic Musa Chazi huyu nilishakutana nayo hiyo hali. Pasco mashahidi hasa ndugu zangu. Okay. Sasa kumbe hii hali ni kweli, kumbe hiki kitu ni kweli, na kuna watu naongea nao na nawagusa. Yaani kuna watu hapa naongea nao na ninawagusa kwa hii topic ya leo. Okay. Naomba tu nikwambie kitu kimoja. Ngoja ni unamwona huyu anachokwambia huyo. Maadimini, naomba mnisaidie kuadimiti watu. Huyu anakwambia don't worry. Don't worry. Kama hiyo hali inakukuta, don't worry. Usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Nitakufundisha tips ambazo zitakusaidia wewe kutoka kuwa memba wa Forsage ambaye ana ma-stress, ambaye ana ma-frustration, mpaka kuwa yani mpaka kumaster zile skills ambazo unaweza ukazitumia ku close deals na kukuza biashara yako. Forsage sio kitu cha kuisha leo au kesho. Forsage sio kitu cha kuishia level ya 5 kama watu wengine wanavyokuwa wanaishia level ya 5 au level ya 4. Forsage ni kitu ambacho kitadumu siku zote na utawachia watoto wako ukiwa umewawekea members wa kutosha. Kwa hiyo ni kwamba naomba tusikilizane tu taratibu, tutapata matokeo. Maadimini, naomba mnisaidie kuadimiti watu. Sitaki kila dakika kurudi huku kwanza kuadimiti watu hapa, wananichelewesha. Sasa nataka tu niwaambie ni kitu kimoja. Ukiwa katika biashara ya Forsage, kuna watu ni maprofessional na kuna watu ni amateur. Amateur hawa ni watu ambao, ngoja niwaambie maana ya amateur hapa. Ngoja niwaonyesheni maana ya amateur. Leo nataka tuelewane leo. Amateur. Amateur ni nani?
Amateur. Aha. Amateur is a person, ni mtu ambaye anajihusisha na mchezo au occupation au business yani kwa kujifurahisha tu. Yani yeye anafanya tu yani kwa kujifurahisha, yani anafanya fanya tu. Either amefata mkumbo, either ameona watu wengine wanafata na yeye akaamua afanye, lakini afanye kwa ajili ya kutengeneza pesa, ile pesa kweli kweli. Ni mtu ambaye anajihusisha na kitu bila kuwa na experience au skills. Yani anaingia kwenye Forsage lakini hana experience yoyote wala hana skills zozote. Ye kajiunga, kashajiunga, alafu anaenda kuanza kupiga kazi. Huyo ndo amateur. Kwa maneno mengine, au ndio amateur. Hiyo ni kulingana na dictionary. Au sasa hii Cambridge Dictionary inasema ni kujihusisha na biashara yoyote yani kwa kufanya fanya, wewe uichukulii kama kazi, ila unaifanya tu, wewe ni amateur. Amateur. Yani unafanya fanya, yani hii Forsage kwako inakuwa sio kazi. Forsage kwako inakuwa sio sehemu ya kutimiza ndoto zako. Yani wewe upo upo tu hapo level ya 4, 5, 6 hapo, hutaki kusogea. Amateur. Lakini yule anayechukua Forsage ameipata, anaipeleka kama kazi, tangia asubuhi mpaka jioni anafanya kitu kama hicho hicho, anajifunza, anaenda anaviapply, yule anakuwa ni professional. Kwa inahusiana na activity yoyote, yani shughuli yoyote, aidha michezo, biashara au kitu kingine chochote ambapo watu wanafanya tu afa hawapokei hela. Yani wanafanya tu, yupo kwenye Forsage lakini haifanyi katika mazingira. Lakini kama ukiwa unaifanya Forsage kama kazi, lazima upate malipo, utapokea malipo. Mimi mshahara wangu wa miezi mitatu wa mwezi mmoja mmoja ulikuwa ni milioni 30. Kwa hiyo maana yake nimefanya kazi, mshahara wangu ulikuwa ni milioni 30 mwezi wa kwanza, nikafanya kazi tena mshahara wangu wa mwezi wa pili ulikuwa ni milioni 30, nikafanya kazi mshahara wangu wa mwezi wa tatu ulikuwa ni milioni 30. Hapa nasubiria mshahara wa mwezi wa 4. Hapa tunapambana tufike level ya 11, nivute mshahara wa mwezi wa 4. Mimi kwangu ni kazi, ni professional. Hiyo ndio maana ya amateur. Okay? Sasa wewe katika hii definition, wewe ni wewe mwenyewe tu katika hii definition, andika hapo kwenye chat box, je, wewe ni professional au ni amateur? Eh? Wewe ni professional au ni amateur? Umeona hapa Thabiti ameandika, yani ni changamoto kweli. Watu wengi ukianza kuzungumza mambo ya cryptocurrency Sorry, sorry, sorry. Nilikuwa nimejimute. Okay. Je, madownline wako wewe ni maprofessional au ni maamateur? Wanafanya kazi, wako kwenye Forsage, wanajua wanachofanya au wao ni maamateur? Sasa tuone.
Sasa ukija hapa, amateur ni mtu ambaye hana skills. Ni mtu ambaye ni unskilled, ana ile knowledge ya activity anayofanya. Yupo katika Forsage, hana knowledge ya ile kitu, na au anaweza kajiona ana knowledge lakini hana knowledge, yani yeye hajui kama hajui, hajakaa chini kujifunza. Lakini wale watu ambao wanafanya vizuri walikaa chini wakajifunza, wakasoma notes, wakaangalia video mpaka wakawa nondo, ndio wakaingia barabarani. Manetwork makampuni yanayofanyaga biashara kule yanawanoa, na moja ya sehemu ambapo walikuwa wanahakikisha watu wanakuwa ni professional ni QNet. QNet ndio maana wakaweza kutengeneza jina kubwa sana Tanzania, kwa sababu walikuwa wanataka watu wao wawe professionals, wapate zile skills. Lakini professional ana skills za kutosha na ana knowledge ya kutosha kuhusiana na kitu anachokifanya, kuhusiana na blockchain, kuhusiana na cryptocurrency, kuhusiana na wallet, kuhusiana na kuupgrade, kuhusiana na vitu vingi vinavyohusiana na blockchain. Amateur anatumia muda mwingi sana kuconvince watu, anakuconvince watu ambao hawapo interested na biashara yake. Anamconvince mama yake mpaka wanagombana, anahangaika na dada zake, anahangaika na majirani zake. Yaani anatumia nguvu nyingi sana kuwaconvince hao watu ili wamuelewe. Huyo ni amateur. Professional hawezi kupoteza muda na watu ambao hawana, ataenda kutafuta watu ambao wanamuelewa. Professional aconvince mtu. Professional kitu anachofanya, they sort, wanachambua watu. Anakuwa na watu wengi, ana marafiki wengi, ana ndugu wengi, ana majirani wengi. Mimi nina ndugu wengi, ndugu wengi sana. Mimi niliwaambia nimefundisha chuo miaka 10, nina wanafunzi wengi, mabosi, nina wafanyakazi wengi na marafiki wengi matajiri, lakini siwezi kwenda kumwambia kila mtu. Unafikiria kwa nini niko na nyie, siko na marafiki zangu? Marafiki zangu nilionao ni wachache, kwa sababu nachambua. Unachagua, professional wanachagua watu wanaoona kile tunachoona. Yaani namtafuta, angalieni mimi nilivyoenda kuchagua watu wangu. Mnajua mimi power line yangu, unajua mimi timu yangu kuna watu gani? Timu yangu, downline wangu wa kwanza kabisa ni mtu ambaye ana mbinu yake, yeye anatambua, yeye anaenda na X4 anavuta hela. Huyo ndio downline wangu wa kwanza. Downline wangu wa pili ni Mnigeria. Downline wangu wa tatu ni doctor. Downline wangu wa nne ni timu inayoitwa The Showrunner, timu ya Highland, timu ya kina Darius. Hiyo ndio downline wangu. Downline wangu mwingine ni timu inayoitwa Kings Family directly. Downline wangu anayefuatia ni Mnigeria. Downline wangu mwingine anayefuatia ni timu inayoitwa More Than Conquerors. Downline wangu mwingine hamumjui, hawapo, timu ya Zanzibar. Niko naifundisha yenyewe, ikifika saa 11 jioni ingieni kwenye Zoom mtanikuta niko na timu ya Zanzibar. Niko nao wao wenyewe kule. Downline wangu mwingine yuko hapa anajifahamu, Wile Martin. Nilienda nikamfata, naelewa uzoefu wake, naelewa uwezo wake, nikamfata Nikaongea naye, sikukurupuka naye, niliongea naye, nikamuonyesha plani, nikamuonyesha kitu ambacho tumeachieve, nikamuonyesha position yake katika hii timu yetu, nikamuonyesha kila kitu, na nikamwambia kama kuna chochote unaweza kufanya ili uweze ukafanya vizuri, kiongozi karibu. Nikamwambia wewe hupaswi kujoin, wewe unapaswa kulaunch, wewe unazindua timu yako. Timu inaitwa The Shining Stars. Timu inaitwa The Shining Stars. Hapa nilichagua. Kwa unafikia mimi sina marafiki wengi. Unafikia kwenye Ethereum sikufanya kazi na watu wengi. Kwenye Ethereum tulikuwa tuna watu 3,000. Sio kila mtu nilimbeba. Naendelea. Naendelea hapa niko nishamalizana na hii phase hii. Hapa sasa hivi naenda kuvuta timu ya South Africa, timu ya Malaysia, timu iliyokuwa UK, zote zile nazivuta taratibu, nazirudisha kwenye Forsage Binance. Kwa nini sikwenda moja kwa moja? Unasoti, unachagua watu ambao wako open minded na watu ambao wako ready kufanya kazi na wewe. Kuna watu ambao wako tayari kufanya kazi na wewe. Professional hawamkimbizi mtu yoyote. Mimi sikimbizani na mtu yoyote, kwa sababu unapomkimbiza mtu, unapomsumbua mtu, mwisho wa siku hakuna atakayekuwa na raha. Wewe hautakuwa na raha, wala huyo unayemkimbiza hatakuwa na raha. Profession anachagua katika hawa watu wote, hawa wote, nitachagua huyu, nitachagua huyu, nitachagua huyu, nitachagua huyu. Professional, amateur, these ones wako desperate to get people to join. Yani wako desperate, yani wana stress, yani yeye anachojiwaza ni yeye, yani huyu mtu aingie nivute hii hela. Yani yuko ana stress, yani mtu akienda kumfundisha mtu akakataa, yani siku hiyo ananuna siku nzima, umuoni Zoom. Mimi nikita watu wangu wote wanakataa, watu wote wako, wote ni watu wote ni wangapi? Unakuta anaongelea wawili. Watu wote mimi naongea nao wanakataa. Wewe acha uhuni. Wewe ni amateur. Uko desperate. Watu waingie, yani uangalie wale watu. Wewe unaangalia wewe aingie, upige sign up, uvute hela. Ma professional wanaangalia long term. Long term. Long term. Muulizeni Wile. Akwenda kujiunga siku hiyo hiyo. Mwambie twende tukajifunze. Wiki nzima namfundisha. Wakina Moleka hatukuwa na haraka nao, wala walikuwa watusumbui. Walipokuwa tayari nimwambia hamna mtu kusajili mpaka mmalize wiki nzima ya mafundisho. Yale mafundisho niliyowapa yamewapeleka mpaka leo walipo, mnaweza mkaona. Lakini wakiwa Tron walikuwa ni maamateur, amateur wakubwa. Yani ile program nisingeweza, yani usingeweza kuliimarisha tena, lilishavurugika. Yani walishavuruga vuruga. Waliingia watu 600 kwa pupa, maamateur wengi. Sasa hivi ni maprofessional. Moleka sasa hivi ni professional. They focus long term. Tunaangalia level ya 12. Tunaangalia project Become Millionaire. Tunaangalia safari ya Dubai. Tunaangalia 2024. Maamateur wenyewe wana focus katika short term. Wenyewe wanaangalia short term. Maamateur wenyewe muda wote wana stress, wana mafrustration na wanapoteza marafiki wengi. Na hawa waga wengi wana quit. Yaani akishapata usumbufu kidogo ana quit, ana left group, anaacha kuja mafundisho, yani anaacha tu. Amateur. Yani wewe ni amateur. Yani wewe yule mtu, wewe yani upo upo. Wewe sio professional. Professional quit, professional anajipanga. Quitters ma amateur.
Maprofessional, they focus on making everyone better. Yaani wewe una focus kuwafanya wale wawe better. Mi nakutanaga na maishu kibao, lakini mwisho wa siku unajitahidi kumfanya memba wako awe bora. Msaidie memba wako, msaidie memba wako asogee. Akikwama usimwaibishe, akiwa ameshindwa katika timu msaidie, mnyanyue, akisimama atakuwa amekusaidia. Kwa hiyo nimewasaidia watu wengi, na wewe wasaidie watu wako wengi waweze kwenda. Na maprofessional wana duplicate more professionals, yani wanazalisha maprofessional wengine, ila hawa maamateur muda wote wao ni kulalamika tu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye timu yako ukadhani una timu, kumbe umejaza maamateur. Okay. Kwa hiyo narudia tena, hatua ya kwanza, jitahidi kuwa professional. Umeona? Hiyo ndio hatua ya kwanza. Focus long term. Knowledge ndio hela ije iongelewe. Sio uanze kuongea leo hela, sio uanze kumconvince mtu. Sasa yeye hawezi kwenda kuconvince, mtaishia kugombana. Lakini ukimwonyesha knowledge atapata ile value, atajoin, ataenda atashare ile value. Hatua ya pili au tip namba 2, inabidi utrust process. Jitahidi kutrust process. Hii ni process. Huwezi ukapanda mboga leo ukavuna leo. Huwezi ukaanza shule leo ukagraduate leo. Huwezi ukapata ujauzito leo na ukaenda ukazaa leo. Huwezi ukazaliwa leo unataka ukimbie leo uende ukacheze mpira, umezaliwa leo. Siku zote inatumia mikutano 5 mpaka 8 kwa mtu kuweza kukubali taarifa aliyopewa kama ni nzuri au ni mbaya. Yaani kukutana na mtu mara 5 mpaka 8 unamuonyesha, anaingia. Ndio maana tuliweka Zoom ya wiki nzima, aje siku Jumatatu, aje Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, akaenda ka graduate, Jumamosi apigwe super power. Kwa hiyo kwa sababu tunajua huyu mtu akipata mafundisho 5 mpaka 7 au mpaka 8 ndio atajua ubora wa hiki kitu. Sasa wewe umeenda umeongea na mtu lisali moja, unataka upate hela, unataka uwe tajiri. Haipo, hicho kitu hakipo. Wewe ni amateur. Umeona? Ile yani utakapofanya naye mara 3, 4, 5, akasikiliza mikutano, akasikiliza blockchain, akasikiliza cryptocurrency, akasikiliza wallet, akasikiliza Forsage, akasikiliza vizuri, pale ndipo anajua kwamba hiki kitu ni kizuri au ni kibaya, na akikipata atakipata vizuri na atakifanyia kazi. Sasa kazi yetu sisi ni kumuondoa mtu kutoka katika ule meeting moja kwenda meeting nyingine kwa haraka sana. Hiyo process inapaswa kuwa kwa haraka sana, na kuwa recruit, yani kuwasign wakati sahihi. Yani hili zoezi hili la meeting hizi zifanyike kwa haraka ili umuondoe kutoka katika yeye kuwa ndugu msikilizaji na mtazamaji na kuweza kuwa member. Sasa kama muda ukiwa sio sahihi, usilazimishe. Usilazimishe. Kama muda wa mtu, kuna watu wanakuja at the right time. Kwa hiyo usilazimishe. Kama mtu wake muda wake bado hawezi kuja. Kuna mtu mwingine atakuja tu baada ya muda. Mtu akikwambia no, haimaanishi never. Kwa hiyo usije ukamuondoa mtu kwenye list yako. No maana yake not now, sio wakati huu. No, sasa hivi inawezekana nina majukumu mengi. No, sasa hivi niko na ma-stress. No, sasa hivi labda ninaumwa, nina mgonjwa. No, sasa hivi maana yake sasa hivi bado sijapata hela.
Kwa hiyo ukimwondoa kwenye listi utakuja kushangaa amesajiliwa na mtu mwingine. Cha kufanya we mwambie, kama hautojali, naomba niendelee kukutumia taarifa za vile vitu ambavyo tunafanya. Ukamtumia Zoom ile ya Jumamosi, ukamtumia kuna watu 100 wameingia, umepata ki message cha cryptocurrency unamtumia, umepanda level, umepokea hela leo, umefika level ya 10 diamond, omba vile vipicha vile vya diamond mtumie, aone hivi kitu kumbe mnapiga hela. Kata vi screenshot, mwambie angalia huyu jamaa amepiga hela hizi kwa kiasi fulani. Hayo mambo Wile anayaweza sana. Yani Wile, I wish Wile, yani nitawaomba viongozi wa kuweke kwenye makundi yao, muone huyu jamaa kitu anachofanya kwenye grupu lake. Yani kama mtu anataka kufanikiwa, hebu aingie kwenye grupu la Wile aone. Omba tu wewe, ni ongea na mimi nikupeleke kwenye grupu la Wile uone anachofanya. Wako watu kama 100 na kitu hawajajiunga, lakini from there watu wanaanza taratibu taratibu. Mwanzoni walikuwa wako wanasumbua wanasumbua wanasumbua, sasa hivi wote wana discipline na hawaondoki. Tunaendelea kuwapa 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 kuwapa. Katika wale watu 100 akija akapiga watu 30 ni hela tosha ya kutosha. Kwa hiyo ukimwomba mtu uendelee kumtumia hayo material au kumtumia hizo taarifa, hawezi kusema no. Sasa watu wengi hawafuati process. Yaani mtu anataka amfundishe leo, afu leo hii atengeneze hela. Fuata process. Ukiwa unapanda mboga, uvuni leo mboga, unaendelea kunyeshea, unaweka mbolea, unaweka dawa, ndipo utakuja kupata mavuno. Angalieni sasa, nawapeni story sasa ya ile Chinese bamboo tree. Ile bamboo, si unajua zile kuna zile nani Dar es Salaam kuna zile bamboo zile baa za bamboo zile yale mamiti yale mamiti yale. Sasa hiyo Chinese bamboo tree, kitu cha kwanza unachoma moto ile ardhi. Unachoma moto. Ukishachoma moto kama ni kichaka, unalima. Ukishalima unaweka mbegu, unaweka mashimo, afu unapanda mbegu. Ukishapanda mbegu kwenye hiyo Chinese bamboo tree, hii hapa, hii hapa Chinese bamboo tree, hii hapa. Sasa hii Chinese bamboo tree inabidi uimwagilizie kwa miaka 5. Yaani mbegu iko ardhini haijatoka miaka 5. Unanyeshea kila siku haijatoka. Kwa umesema inachukua miaka 5 to grow. It has to be watered. Inapaswa kunyeshewa, kupewa dawa kwenye udongo ambapo imepandwa kila siku. Kila siku unapaswa kuinyeshea. Yaani haijatokea miaka 5 unamwagilizia kitu ambacho huoni kinachofanyika huko ndani. Wewe unanyeshea shamba la bamboo tree, hujui ndani kuna nini, wewe nyeshea miaka 5. Yani yenyewe miaka 5 ndo linapopasuka ile mbegu, inapasuka ardhini. Ile mbegu ya ukiipasua huku nje haitaota, inabidi uweke ardhini uendelee kuinyeshea miaka 5. Baada ya miaka 5 lile limbegu likishavunjika, umeona ule kwenye udongo, katika wiki 5 baada ya miaka 5 ile kikachomoza hivi, yani kikapasuka, inachukua wiki 5 inakuwa imeshafika futi 90, karibia nusu ya karibia uwanja wa mpira, futi 90. Saa haya yote wewe ukienda huwezi ukajua kwamba huyu mtu alimwagilizia miaka 5, Kupata hiki kitu. Hii miti inapanda juu futi 90 kwenda huko angani, karibia urefu wa uwanja wa mpira. Sasa mtu ukiwa unakoka moto, umeweka mkaa, ukakoka, ukapuliza kama sekunde 20, ukaenda ukavuta sigara, ukarudi tena ukapuliza kidogo, ukaenda ukapiga simu, ule moto hautawaka. Ukitaka moto uwake, inabidi ukoke mkono wa kushoto, ukiuma, amisha mkono wa kulia, koka, pepeta pepeta, ikigoma, huu wa kulia ukigoma, unganisha mikono miwili, piga hivi, piga hivi, ikigoma piga hivi, piga hivi, mpaka moto ukikolea. Moto ukishakolea, bandika maharage yako hapo, yataiva. Moto ukishaisha, ule moto ukiisha, wewe ongezea tu, chekecha majivu yale, majivu yamwagike chini, alafu weka mkaa mwingine. Uhitaji tena kupepeta kwa sababu ulishawasha ule moto. Lakini watu wengi sana wanaingia katika Forsage. Anapiga ka presentation siku moja, anapoa wiki nzima, anakumbuka tena ka downline kake pale, anakapigia kidogo, anakaa wiki 2 tena hajaonekana, anarudi, alafu anategemea apate dola 149,000, 39,400. Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. You don't deserve it. Wewe upati hicho kitu. Dunia haipo hivyo. Dunia inakupa kile unachostahili. Washa moto mpaka ukolee, kaa na timu yako mpaka ikolee. Ikishakolea utaacha viongozi wataendelea. Wewe nenda sehemu nyingine, koka moto mwingine, washa. Hawa watu watasogea, watafika mbele. Lakini ukiwa unafanya kazi nusu nusu, huwezi ukaenda. Watu wengi huwa wanasema, mimi it does not work for me. Mimi kitu aisee, mimi kwangu aisee imenishinda. Sio wewe imekushinda, wewe ndio umeishinda. Yaani wewe ndio umeishindwa. Sio yenyewe, hii kitu imenishinda. Wewe ndio umeshindwa. Wewe sema aisee, mimi, hii wewe ni wewe ndio uko responsible. Kwa sababu yenyewe haitakuja kukufanyia kazi. Yenyewe haihusiki, yenyewe iko neutral. Ila wewe inakupa majibu ya kile unachokuwa umeweka. Kwa hiyo wewe ukisema uwezi, hutaki kufanya kazi, maana yake wewe ndio mzembe. Kwa hiyo kuna watu, eti kila mtu nayeongea naye anakataa. Lakini ukistick kwenye process, hiyo process itakuwa. Sasa inabidi uulize right maswali ya msingi, maswali sahihi. Unapokuwa umemaliza presentation, umemfanyia mtu presentation, umeshamaliza, watu wengi huwa hawajui nini cha kufanya baada ya kumfanyia presentation client. Yaani hajui amwambie nini. Baada ya presentation, prospect anahitaji mwongozo wako. Prospect anahitaji wewe ndio utake charge, wewe ndio uwe master. Sasa hapa wewe upaswi kujifanya kama amateur. Usijifanye kama mtu mwenye njaa. Ni kweli unahitaji hela, lakini usijifanye kama mtu mwenye njaa. Jifanye kama consultant. Usijifanye wewe kama salesman, jifanye kama consultant, mshauri. Sasa ndugu yangu, baada ya kukuonyesha hii kitu ina hela nyingi, watu wengi wametengeneza hela. Sasa mimi kwa namna ambavyo nakuona, ninakushauri uweze ukaanza na level 5x3 na level 5x4, au mimi ninavyokushauri kwa namna, kwa experience nilionayo, na kushauri mjikusanye watu 10, watu 10, nitakuwepo hapa kwa wiki 2, nitawasaidia ili kwa pamoja muweze kuanza na level 11. Wewe ukishamaliza toa mwongozo. Toa mwongozo. Sasa maswali ambayo unaweza ukamuuliza mtu, swali la kwanza, kutoka katika hii presentation ni kitu gani ulichokipenda zaidi?
Atakwambia aisee, nimependa malipo mazima mazima, nimependa kwamba hii kitu huwezi ukaiondoa, nimependa kwamba hii kitu bwana unajifanyia kazi wewe mwenyewe. Nimependa labda hii kitu haiwezi kufungwa, au labda nimependa hii kitu zile recycle, au nimependa hii kitu kwa sababu hata mtu wa juu sio kwamba anapata. Nimependa, mtu atakupa, yani ile itamsaidia yeye kufikiria nimefundishwa nini. Hilo swali, umependa nini katika presentation ya leo? Kwa itamsaidia yeye ku brainstorm, kujua kwamba ile kwanza inamfanya mindset yake inakuwa vizuri kwamba kuna kitu kizuri. Kwa hiyo usije ukamwambia kitu gani hujapendezwa nacho. Baada ya hapo muulize katika scale ya 1 to 10, 1 to 10, where do you see yourself? Yani katika scale ukiweka hii furaha ulionayo au hii project umeiona hapa, kuna scale ya 1 to 10 wewe umefika. Atasema kwa kweli mimi na hii asilimia nimeweka, mimi nimetoa asilimia au point 10 kwamba nimeelewa sana au nimeipenda sana. Akikwambia mimi najiona kwenye 2, maana yake jua kwamba wewe hujafanya kitu. Huyo mtu pale pale mtafute upline wako au kiongozi wako ili aweze kukusaidia uwezo kama. Lakini akikupa points nzuri, maana yake ni kwamba umemwelewesha, ameweza kuelewa na pesa ameiona. Sasa muulize, je, ungependelea we kupokea pesa kiasi gani kutoka kwenye Forsage ili uweze ukaona kabisa kwamba kweli hiki kitu umekitendea haki? Ataweza kukwambia mimi kutokana na mambo ulionifundisha umenionyesha kuna watu wanapiga hela, kwa kweli mimi nataka nipate milioni 100. Mimi nataka nipate milioni 100 kwenye hii Forsage, au mimi nataka nipate milioni 500. Na ndoto nyingi. Umeona? Haya, muulize, je, uko tayari kutenga masaa kiasi gani kwa wiki ili uweze ukatengeneza hiyo milioni 100 uliyoiongea? Uko tayari kutenga masaa mangapi kwa wiki ili uweze ukapata hiyo hela uliyohitaji? Pengine atakwambia niko tayari kutenga masaa 24 kwa wiki. Kwa hiyo kwa wiki maana yake kuna siku sita, maana yake atasema labda siku 7 au 6. Sasa naweka masaa 4 kwa siku. Kwa hiyo nitatenga masaa 4 kwa siku, nitafanya kazi kwenye Forsage kwa muda mrefu kwa masaa 4 ili niweze nikaweza kutengeneza dola hizo hela, ambapo kwa wiki nitakuwa nimetengeneza masaa 24. Kwa unaweza usifanye kila siku masaa 4, kuna siku unaweza ukafanya sana, kuna siku nyingine unaweza ukafanya kidogo, lakini lazima umuulize huyo mtu yuko tayari kutenga masaa mangapi kwa ajili ya Forsage. Hili swali litakusaidia sana ili uweze ukajua kwamba kama ni Zoom utafiksi muda gani, kama ni meetings yeye na watu wake, jua kabisa kwamba unaweza ukapata ushirikiano wake kwa muda gani. Baada ya hapo muulize ni muda gani unanipatia mimi tukifanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana kwa yale masaa 4 uliosema kwa siku au masaa 24 kwa wiki. Je, uko tayari kuvumilia muda gani ukifanya hayo masaa ili wewe uweze ukatengeneza hizo milioni 100? Anaweza akasema kwa kweli mimi niko tayari kufanya hii kitu kwa miezi 6. Niko tayari kutoa miezi 6, nitafanya kila wiki masaa 24 kwa uaminifu katika Forsage, nitajifunza, nitafanya na wewe ili niweze kutengeneza hizo shilingi milioni 100. Kwa hiyo tayari atakwambia kwamba tayari yeye ana miezi 6. Kwa hiyo unaweza sasa ukatengeneza project 200 days of transformation. Akisema mimi nakupa miezi 3, maana yake unamtengenezea project 100 days of transformation. Kwa hiyo atakuwa yeye ameshasema mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa umeshaelewa ni kitu gani anachokitaka. Sasa hili ndio swali nimeliweka, hili ndio swali ambalo linamaliza mchezo. Je, nikikuonyesha namna, je, nikikuonyesha kwamba Unaweza ukazipata milioni 100 katika kipindi cha miezi 6 uliosema kwa kufanya kazi masaa 4 kwa siku katika kipindi cha miezi 6. Je, kuna kitu chochote ungependa kujua au uko tayari tuanze? Baada ya hilo swali, usije ukaanza unajua hii kitu ni nzuri, yani hii Sikilizeni hili swali. Umeshamfanyia interview, ni nini ulichokipenda sana katika hii presentation? Atataja yote, malipo mazima mazima, mimi ndo mmiliki, hakuna mtu wa kuifunga, miamala inafanyika kati ya mtu na mtu, iko ndani ya blockchain, napata fedha za cryptocurrency, napata hiki, napata hiki. Atakueleza mambo yote. Mwambie akupe scale kati ya level, kama yani ana furaha asilimia ngapi, unaweka hapo, utakuwa umeshajua, utaona huyu anaelekea. Je, angependa kutengeneza hela kiasi gani kwenye Forsage? Akiwa na ndoto kubwa atakwambia. Akikwambia nataka nitengeneze shilingi bilioni 1, wewe mwambie bwana, ndugu yangu, kwa kweli bilioni 1 mimi siwezi kukudanganya. Wewe kuwa muwazi, bilioni 1 kwa kweli kwa kipindi cha miezi 6 siwezi kukudanganya, itakuwa ngumu. Naomba uweke hela reasonable. Kwa hiyo ataweka hela reasonable. Akisema nataka nipate dola 100,000 kwa wiki moja, mwambie umeshaona biashara yoyote ambayo ungeweza ukafanya kwa wiki moja ukapata milioni 100? Kwa hiyo kwa milioni 100 kwa wiki moja siwezi kukudanganya, sitoweza kukusaidia, lakini ukiweka reasonable time nitakwambia. Kwa hiyo akisema pesa ambayo iko reasonable, ambayo kweli unaona kabisa mnaweza mkakomaa mkafanyaje mkaipata, akatoa masaa ya kazi, akisema lisali moja kwa wiki, hapo hauwezi ukapata milioni 100 kwa kupata kwa lisali moja. Kwa adjust zile namba zake, mkubaliane kwamba ni muda atafanya kazi ni muda gani. Akitoa muda mzuri basi inakuwa ni vizuri. Hili swali muulize kwamba je, ataweza kuvumilia muda gani, kufanya kazi kwa muda gani ili aweze kupata zile hela. Vile vitu vyote ukivimaliza, ili swali ndio la msingi kwamba ndugu yangu, umenisikiliza nilichokueleza, nimekupa presentation yote kuhusiana na blockchain, nimekuonyesha kila kitu na umeniambia kweli kuna vitu ulivyokuwa unavipenda, umeniambia scale, uko scale ya 9, umeniambia kwamba unataka upate milioni 100 na uko tayari kufanya kazi masaa 4 kwa siku, kutenga masaa 4 kwa siku na kwa wiki manake 4 8 20, masaa 24 kwa wiki ambapo utayatenga masaa 4 kwa siku. Kwa hiyo na umesema uko tayari kuvumilia kwa miezi 6. Je, nikikuonyesha namna au nikikuonyesha kuwa unaweza kupata milioni 100 kwa kufanya kazi masaa 4 kwa siku katika kipindi cha miezi 6, je, kuna kitu kingine chochote ungependa nikusaidie au ungehitaji kujua au kuelekezwa au upo tayari tuanze? So anasema aisee, kwa kweli mimi nipo tayari kuanza. Kuna mtu mwingine atakwambia aisee, bwana, mimi kuna kitu kimoja sijaelewa hapa. Je, sasa nikitaka kuzitoa hizo hela nafanyaje? Basi pale pale unamjibu swali vizuri. Kama uelewi unampigia upline wako, unamwambia ongea naye hapo, mtamjibu swali jingine. Kwa hiyo sasa hii kitu ofisi yake iko wapi? Pale unajibu swali lake. Kwa hiyo hii kitu sasa atakuuliza maswali yake yote. Utakapojibu maswali yake kwa ufasaha, akaona confidence yako, akaona knowledge yako, yule mtu ni lazima umclose siku hiyo hiyo. Basi atakwambia ndugu yangu, Nimekuelewa, basi mimi naomba ikifika Jumamosi tusajili, kuna hela yangu naenda kuichukua. Unaweza ukashangaa siku ya Alhamisi amekupigia, sasa kiongozi, ile hela nimeshaipata, je, tunaweza tukaanza? Sasa huyu ukitaka kumweza, akisema Jumamosi, mfungulie wallet leo hii, mfungulie wallet, mwekee BUSD pale, ile wallet ya BUSD, add BNB, mwelekeze. Unaweza ukajaribisha hata kumtumia ka BUSD hata ka $5. Umeona umekapokea haka, umeona? Wewe jitahidi kumchezesha chezesha. Yaani ukimuuliza lile swali kwamba je, is there any, kwamba kuna chochote unataka tukusaidia huko tayari kuanza, funga mdomo. Funga mdomo, muache lile swali limvuruge, limvuruge kichwani, aanze kukumbuka yale manamba uliyomuonyesha, aanze kukumbuka vitu ulivyomuongelea. Yule mtu achomoki, achomoki. So anaweza akasema anahitaji kuanza, au atakupa swali. Unaweza ukamwita hata mentor wako akakusaidia kujibu, mkampigia simu, mkaingia Zoom. Ila kumbuka mwanzoni utaanza kuwa ovyo ovyo, lakini kadiri unavyoenda utaendelea kumaster. Yaani mwanzoni unavyoanza Forsage unakuwa wa ovyo ovyo, lakini ukizidi kuendelea, maana yake ni kwamba utazidi kuwa mtaalamu. Wewe inahitaji uwe consultant, yani pale kuwa consultant na msaidie client wako ili aweze kupata solution ya matatizo yake. Yani wewe kuwa consultant. Consultant ana shida ya changamoto ya hela, mletee Forsage itamsaidia. Kwa wewe kuwa kama, yani wewe kuwa kama consultant ambaye unamtatulia changamoto zake. Usiwe amateur, usiwe salesman unaenda kuuza smart contract. Tumia Forsage kutatua matatizo ya watu. Kwa wewe kuwa professional, ongea, muulize anataka hela kiasi gani, katika muda gani, muonyeshe kitu cha kufanya. Mwambie sajili watu watatu, twende tufikishe level 12. Kwa hiyo huu muda, kwa hiyo ni muda gani ambayo masaa 4? Kwa hiyo unaweza ukampangia haya masaa 4, unaweza ukaangalia video hii, unaweza ukawapigia simu lisaa moja watu wako, ukawatumia message, lisaa jingine tunaweza tukafanya Zoom au tukaenda tukakutana kwenye meeting. So kwa mfano kama ukiwa una have fun, umeona, if you are having fun, be honest with people, kuwa real, usipretend kuwa kitu ambacho wewe sio. Client wako ata appreciate hicho kitu. Ukiwaambia watu ukweli kuhusiana na wewe, usidanganye danganye kwamba wewe ndio, yani wewe ndio millionaire. Waonyeshe vision, kuwa real, usifeki maisha, waonyeshe vision, wata appreciate vision ambayo unawapa. Usidanganye, yani ukaanza kuishi maisha fulani hivi ili watu waweze unakuwa unawaconvince wewe ni amateur. Lakini ukiwa professional, wewe utatumia njia sahihi, utawaonyesha zile uhalisia, vision ya Forsage na watafata. Sasa swali langu kwako, swali la leo, je, nitalisoma kwa Kiingereza afu nitalisoma kwa Kiswahili. What is the number one objection when you are sharing opportunity with other people? Yani ni kitu gani ambacho, yani number one objection, yani wanakataa kwamba hawana, yani kitu gani ambacho wanakitumia wao kukataa biashara yako? Je, wanasema hawana hela? Je, wanasema hawana muda? Je, wanasema hiyo ni scam? Je, wanasema hiyo ni Freemason? Je, wanasema mi sitaki pesa za bure? Je, yani, je, ni kitu gani ambacho wanakitumia wewe kukukatalia? Kwa hiyo hiyo ndio swali ambalo nimekuachia. Hilo swali naomba mwende mkalijibu kwenye uende ukalijibu kwenye magroup yetu, kwenye group kule kwenye chat box, nendeni mkalijibu hilo swali. Haya, hapa kuna message hapa kuna message. Okay. Hata mimi kimya kimya nafuatilia, nikija kuingia naelewa kila kitu. Yes, Thabiti. I'm going to be a professional soon. Naona nanolewa vizuri. Dominic, yes, be professional. Be professional. Du, ilibidi niwe na enough skills ndo ni join. Yes, Priska. Mimi siku zote watu wetu tunawaambia wafundisheni hawa watu waelewe ndio waingie. Akiingia mtu tu hivi hivi tunaharibu. Kuna wiki ya mafunzo tunafundisha, akisha graduate, mtu akigraduate ukimsajili huyo itakuwa ni rahisi. Okay, samani kaka, mbali na hapa nakupataje? Yes, mbali na Zoom unaweza ukanipata kwenye WhatsApp. WhatsApp, ngoja niweke namba yangu ya WhatsApp hapa. Aha, kwenye WhatsApp +97155978278 9, +97155978278 9. Nipo kwenye magrupu watu wenu wote ambao tuko nao wanaweza kaniona kwenye magrupu. Ingia kwenye magrupu kule utaniona, kuna viongozi wapo wengi sana kule. Okay, hata mimi ndio kitu nachotaka kufanya mtu na kuambia mara moja kwanza namsikiliza anavyoitikia. Umeona Thabiti anasema kaka Goodluck umeupiga mwingi sana leo, umepiga kunako. Richi safi sana. Oh, Priska, okay. Yaani hapo kinachopeleka watu pupa ni Dubai ni siku 100. Dubai wala hata isiwasumbue. Dubai ni kitu kidogo sana. Mimi nimekuja Dubai bila Forsage. Eva amekuja Dubai bila Forsage. Edita amekuja Dubai bila Forsage. Helen kaenda Marekani bila Forsage. Lakini ukipata hela unaweza ukaja Dubai hata wewe mwenyewe kwa hela yako bila hata kutumia hizi hela za ofa. Na msijali hata siku 100 zikiisha, sisi tunataka watu waje. Zikiisha hujafanikiwa, tutaweza kuongeza. Tunaweza tukaweka phase. Jana mimi nimelaunch team na juzi Jumatatu na timu ya Wazanzibari ndio nimeanza project 100 days of transformation. Kwa kuna phases zitakuwa zinakuja zinakuja zinakuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiweka Dubai mbele, maana yake wewe ni amateur. Yaani wewe unataka kumsajili mtu ili uende Dubai, lakini wewe sio professional. Professional utamsaidia yeye. Dubai ni matokeo ya hela, ni matokeo ya wewe kuwa professional. Dubai inakuja baada ya wewe kuwa umepata hela. Unaweza ukaja na unaweza ukaja ukaishi huku, sio tu kuja kwa ofa. Unaweza ukaja huku ukanunua nyumba ukaishi huku. Kwa hiyo Dubai isitufanye tukawa maamateur tukaanza kuconvince watu, but no regret, tutafika tu na kuelewa. Host Priska, yes Priska, tuwasiliane, naweza nikakusaidia zaidi na zaidi. Oho, for sure leo kiongozi umetufanya tujijue wapi tulipo na nini tunatakiwa kufanya. Ah, rudia amesema. Kwa hiyo watu wamejijua kama ni maamateur au ni maprofessional. Maprofessional mimi nawajua na wafahamu wapo, lakini wengi ni maamateur, ila kutokea leo wengi watabadilika. Somo zuri sana kiongozi la professionals versus amateur. Felix, asante. Nachoona Watanzania wengi hatujui biashara, ndio maana wengi tunashindwa kufika. Thabiti ameongea hilo. Ehe, kwa hiyo sasa sisi tuwafundishe hiyo biashara, tujifunze kwanza sisi tufahamu, alafu tuweze tukawafanyia watu wengine. Ukiwa professional, malipo yako kwa mwezi yatakuwa ni mazuri sana. Amateur, somo zuri na kuelewa. Host ni Priska. Shida ni mtu kukuamini kiukweli, bila mtu kuona clip za Forsage blockchain na namna ya kupropagate, sio kukuelewa kabisa, atakuona kama tapeli fulani. Ameongea Daudi. Daudi, katika blockchain hatutakiwi kumwamini mtu, tunatakiwa kuamini system, tunatakiwa kuamini blockchain. Kwa wewe usijiweke katika mazingira kwamba wewe ndio blockchain, wewe ndio Forsage. Wewe sio Forsage, wewe sio blockchain, wewe sio cryptocurrency.
Wewe ni mtumiaji, muonyeshe value iliyopo kwenye blockchain. Hahitaji kukuamini wewe, yeye anahitaji kuamini tu ile blockchain, anahitaji kuielewa ile blockchain. Akishaielewa atafanya yeye kwa blockchain. Kwa hiyo wewe usifanye mtu akakuamini wewe, wewe sio Forsage. Kwa hiyo tofautisheni hicho kitu. Kwa hiyo hata mtu kama akuamini wewe, muonyeshe facts, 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 atapambana na facts. Nitaomba kwa Mr. Goodluck kwenye mafunzo yake tupate clip fupi fupi zitaweza kufundisha kwa watu hatua kwa hatua. Yes, Mr. Thabiti, hilo nalo pia linawezekana likafanyika na nitalifanyia kazi. Nimeahidi nitalifanyia kazi. Nilikuwa niko tight sana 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 sana, lakini nitalifanyia kazi. Clip fupi fupi za Kiswahili watu watafanyia. Naomba uniunge kwenye grupu la Wile nijifunze kitu. Aha, nitawapa linki, nitawapa linki Wile, namba yake hiyo hapo, Wile atakuadi. Kuna kitu mtajifunza kutoka kwa kiongozi Wile. Wile ni kiongozi mkubwa sana katika ile Forsage Ethereum, amepiga sana. Alikuwa downline wangu katika Forsage Ethereum, tumepiga hela nyingi sana, lakini alikuwa na timu kubwa kuliko watu wote. Sasa hiki kitu, kuna kitu mtaenda kujifunza, muangalieni alivyo aggressive. Hakika kiongozi wengi hatufanyagi follow ups. Beni amesema kumbe kuna process ambazo watu walifundishwa follow ups. Blockchain Dubai Eagle, haya ameonyesha Wile ameweka namba yake pale, mcheki atakuadi. Afu wewe ingia tu jifunze, angalia jamaa anavyopambana, kakusanya matrader watu tofauti tofauti, kawaweka kule, kawanyoosha. Mtu ukizingua anamuondoa, mtu akileta kibiashara chake anamuondoa, mtu akileta upingaji anamuondoa. Katika kutafuta hela hakuhitaji discussion, kuwa dikteta katika kutafuta hela. Ni kweli kiongozi wangu. Okay. Somo zuri sana posture. Haya, nimetoa namba yangu pale, mwenye shida mi either najitahidi kujifunza vizuri, nielewe platform vizuri kwanza kabla ya kujikanyaga kanyaga kwa client. Yes, Ode Jose, hiyo ni nzuri sana. Jifunze, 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 jifunze. Notes nilizozitoa, notes zinajieleza, notes zile zinajieleza. Mtu akisoma notes kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho kaishamaliza. Yaani mtu ambaye amesoma soma kidogo, umemaliza form 4, umemaliza form 6, umeingia chuo, yaani zile notes ukizisoma tu dakika moja tu umeshaelewa. Mara moja tu umeelewa, unaweza ukaenda ukaanza kufundisha. At first I don't know who I am, but now I know that I'm amateur. I will have good. Ah, so huyu jamaa yuko very very honest. Huyu Joseph anasema mwanzoni yeye hakujijua kama yeye ni professional au amateur, lakini alivyosikiliza akaona anafanya vitu vya kiamateur, ila ataenda kuwa mtu bora, ataenda kuwa professional. Kweli kabisa, nimefurahi comment yake. One day I will be like brother Wile Martin. He has done a very good job. Kuna Wilbert Wilson anamfahamu Wile, anataka kuwa kama Wile. Tunazidi kuelimika jinsi ya kufanya biashara. Somo la leo nimelipenda, asante Profesa Gudi. Ah, naona nimepewa cheo cha uprofesa, asante sana. Notes ziko wapi? Hizo notes zipo, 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 zipo kwenye magrupu, nitatuma tena, ila kama hauna ni cheki tu message nitakutumia, lakini notes zipo, nimeshazitoa. Kiongozi, hakika nafurahi sana kwa mafunzo yako. Ni ukweli watu wanahitaji mafunzo kwanza, mtu asaini kwa kuelewa, sio kumsaini bila kuelewa. Hiyo hapo Pasco Kazenza ameongea. Yes, that is true. Mpe mtu elimu, akishamaliza mweke aweze kufanya kazi. Sasa ndugu zangu, leo ni siku ya Jumatano. Tunaenda kumalizia hii wiki. Baada ya hapo tutaenda kuanza siku ya 20 na siku ya 76 kwenda kuelekea siku 100. Hizi siku zitumieni vizuri, applyini hicho kitu. Umeona, kama wewe uko kwenye power line, saidianeni. Tafuteni watu ambao mnaona wako dhaifu, wasaidieni kupiga presentation ili muweze mkapata, ili sote kwa pamoja tuweze tukapata lile lengo. Siku zitakapoisha, Inawezekana hata safari ya Dubai isipatikane. Sasa isipatikane kwa sababu sisi kwamba sisi tupo fiti, tunawasubiri. Yaani nyie tu, hata mkiwa 100, hata mkiwa 200, nyie fanyeni. Lakini sasa mkishindwa sasa, inabidi sasa tuanze upya. Tuanze project 100 days mpya. Lakini all in all tutengeneze pesa. Sasa ndugu zangu, nimewapa hilo somo la leo. Kesho nawapiga somo la duplication. Duplication. Kesho nawapiga somo la duplication, nawapiga na somo la excuse, masomo mawili, duplication na excuse, na namna ya kukabiliana na excuse, kudili na excuse. Watu wanakupa ma excuse, ma downline wako wanakupa ma excuse, ma client wako wanakupa excuse, prospect wanakupa excuse. Maana yake ni kwamba tutadili nazo, nitawafundisha kesho. Basi ndugu zangu, mimi ngoja niwaache na waomba muende mkapambane kufanya kazi. Nendeni kuweni ma professional, nendeni mkazalishe pesa kwa ajili yenu, kwa ajili ya familia zenu. Familia zenu zinawahitaji sana, utajiri unawasubiria, unawahitaji sana. Mkiapply vitu vya matokeo yatakuwa mazuri. Otherwise nawapongeza wote ambao wamehudhuria hii call. Hii video nitaiweka YouTube, mtaweza kuipata. Basi tuonane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Bye bye. Bye bye jamani, bye bye. Mmenuna nini? Au kuna maamecha wamenuna? Kama we sio amateur, hebu kama unaenda kuacha uamecha, hebu punga mkono aise, tangia leo uamecha basi. Nendeni kwenye group huko, andikeni tangia leo mimi kuwa amateur basi, siwi tena amateur. Mwisho nakuwa professional, naenda napiga pesa. Baada ya kupiga pesa kila kitu kitaondoka. Wote tukiwa maprofessional lazima tupige, hatutakimbizana, tutakuwa maprofessional, kila kitakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nawapa big up, big up wote. Namuona dada yangu Emi Sanga pale kutokea kule Songea. Nilikuwa na rafiki yako nani ule Edna. Kwa kweli nimekutumia salamu nyingi sana, lakini tutaonana. Nimependa sana kule wapi kule, nimepapenda sana Songea kwa sababu timu iko vizuri. Kwa hiyo kule tutakuja tu kuonana. Nitakapokuja lazima tuzungukie huko kote, tukapitie upya tu kote huko, tuwashe moto. Wengine wote nimeona waliochati sana, wakina Ode wamechati sana, wakina Pasco Kazenza wamechati sana siku ya leo, wakina Joseph wamechati big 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 time, akina Rudia wote wale walikuwa wanachati, wanatoa message, wanajitahidi kusema, watu wengi sana. Kwa hiyo big up, big up. Namuona kiongozi Juma akiwa ametulia, najua kazi nzuri sana amepiga siku ya leo. Jamani, hawa ndio maprofessional sasa, wakina Juma, kitu wanachofanya ni kusaidia watu. Kwa hiyo mimi naendelea kuwatia moyo, kila mmoja namtia moyo. Jua kabisa hii biashara ni ya kwako, mimi nakufundisha wewe upate ili wewe utengeneze hela kwa faida yako, lakini sote sisi ni kitu kimoja na nani na tutafika. Kwa hiyo maprofessional wenzangu, basi naomba tu niwaache nijiandae kwenda kwenye mkutano mwingine. Mkutano unaanza saa 5, timu ya The Champions, timu ya kina Moleka, na kuwepo nayo kuanzia saa 4 ya Tanzania, saa 5 ya Dubai. Basi ndugu zangu, naomba niwatakie usiku mwema. Asanteni. Nawapenda sana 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 sana.